Ni Benjamin Mkapa, Young African dhidi ya Singida Big Stars mtoko. Na hii leo kwa sababu ni furahi day, watu wanakuja kufurahia burudani ya kabumbu. Kama wanavyojionea, watu wamekuja mapema sana kwa Mkapa kuja kushuhudia burudani ya soka. Nianze na wakubwa kwanza bana. Sogea hivi kidogo bana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko yeye.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Leo umekuja kushuhudia burudani Yanga dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio, ndio.
Unategemea nini cha mno kutoka kwa Yanga? Maana mapema sana na uzi wako umeshatinga.
Tategemea magoli, magoli ya kutosha, ushindi wa kutosha yani.
Ushindi wa kutosha. Kama ule ambao mlipata kwa Azam, sio?
Ndio.
Ile Azam ulikuwepo ile?
Nilikuwepo.
Ulifurahia kwa asilimia ngapi kumuona Aziz Ki akipiga magoli yote matatu?
Nilifurahia sana. Akipiga mabao yote matatu. Nilifurahia sana.
Ulifurahia sana.
Pamoja na refa aliwabeba lakini walishindwa kubebeka. Azam.
Kumbe nakumbe walibebwa.
Walibebwa sana lakini hawakubebeka.
Hii wapi imetokea maeneo gani?
Tumetokea Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio.
Kuja kumshuhudia mwananchi.
Ndio, ndio.
Sogea hapa tuzungumze bana. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama
Angalia pale, angalia pale. Unaitwa nani?
naitwa Adija.
Adija. Adija, kwanza niambie unamkubali mchezaji gani Yanga Afrika pale?
Wote akiwemo Aziz Ki.
Sasa huyo akiwemo ndo unamtaka mimi huyo.
Ndo hivyo.
Kipi hasa cha mno unakipenda kutoka kwa Stephane Aziz?
Lile shuti lake tu yani linanichanganya.
Kuchanganya.
Uhakika.
Akipiga mishuti.
Balaa yani linatoka hapa linaenda kule. Linanichanganya.
Kwa Stefania akishika mpira wewe bwana roho kwatu.
Sio kwatu, yani nahesabu goli kama hapo, nahesabu goli.
Sasa leo ukitizama Aziz Ki yupo, ukitizama Singida wanatoka kweli?
Hawatoke.
Hawatoki. Leo mnawafunga ngapi leo?
Sita.
Sita.
Zidisha mara mbili. Na zile za siku ile tatu mara mbili sita.
Unaziongezea. Kwa mnaweka zile za kule na za leo.
Singida mchache, mchache yule mtoto bado mdogo yule.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hawa vijana msio kama mmewavalisha jezi bana. Mambo?
Poa.
Upo vizuri?
Vizuri.
Wewe mwananchi? Sio kama wamekuvalisha tu jezi ile.
Hapana.
Wewe unaipenda Yanga. Hebu nitajie kikosi bana cha Yanga pale wewe unawajua.
Cha Yanga naanza na Djigui Diarra, naanza na Skudu Makudubela, anafuatia Stephane Aziz Ki, anafuatia Faridi Musa, anafuatia Morocco, anafuatia Mwamnyeto, anafuatia Baka pale. Huku pembeni unamweka Francis Mzize.
Clement Mzize.
Akitaka unamweka Pacome, akitaka huku unamweka Konko na Fizz Konkon.
Unamweka Fizz Konkon. Njoo njoo na yeye mlipe, njoo njoo. Njoo na yeye mlipe. Wewe umeenda vizuri afu nitakupa challenge nyingine.
Na bado na Max na bado na Max Nzengeli.
Max Nzengeli yeye ni mzee wa vipi? Ai ai ai. Huyo ndio?
Max Mpia Nzengeli. Na kuna mtu mwingine usome huko.
Huyo ni nani?
Skudu Manoko Makudubela.
Skudu Manoko Makudubela. Sawa, kaa hapa, kaa. Na wewe nitajie cha kwako cha Yanga Afrika.
Mimi cha kwangu tunaanza kwanza na goalkeeper wetu. Kipa aliyechukua tuzo ya kipa bora shirikisho Afrika. Djigui Diarra. Huku pembeni huku tutamweka Ibra Baka. Hapa katikati Mwamnyeto. Mwamnyeto Jobu, alafu huku Lomalisa.
Tambala.
Ndio. Alafu tutamweka Maxi. Maxi akitoka Maxi anaingia Bwana Mkudubela. Akitoka Makudubela ataingia Francis Clement Mzize, sawa? Akitoka Mzize hapo tutamweka Pacome. Pacome. Alafu huku pembeni huku kwenye kukimbia Jezidu Kapelo Morocco.
Morocco mzee wa mimbio.
Ndio.
Nakubali. Hapo kosti yako ikishamalizika.
Hapo tayari.
Tayari. Sasa nataka mniambie. Hii mic imeandikwaje?
Hiyo imeandikwa Mpenja TV.
Mpenja unamjua?
Ndio.
Wewe Mpenja Baraka unamjua? Unaweza kutangaza kama Baraka Mpenja? Sasa nataka unitangazie hapa kama Baraka Mpenja na utangaze goli hapa nikusie kama kweli yaliyomo yamo.
Naam, ni faulo. Inaenda kupiga faulo katika mafaulo. Sasa naenda kupiga pale Stefana. Ni Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Watabuke ni Burkina Faso. Anaenda kumchinja huyu kipa. Kipa anasema aish, imepita pale pale. Anasema toba. Mashabiki wa Simba wanakaa chini.
Huyo Stephane Aziz Ki. Nakubali, nakubali. Na wewe njoo umlipe. Na wewe unaweza? Na wewe mlipe kama kweli amekuzidi nitajua.
Haya sasa boli liko kwa Ibra Baka linatambaa pale.
Inapita kule kumtafuta waziri wa kazi maalum Maxi Mpia Nzengeli, na likapita pole pole kidogo ikamkuta Clement Mzize. Clement Mzize anaigawa pale pale kwa waziri wa kazi maalum, anaishuti pale, goli!
Nani sio kafunga?
Waziri wa kazi maalum Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa michomeko Karim Benzema. Oh. Kipa Beno Kakolanya anashangaa, ni goli. Oh. Bonge la bao linatikisa Benjamin Mkapa. Oh. Bao la pili, Dar es Salaam Young Africans wanaongoza 2-0. Sasa Mkapa ni furaha na nderemo na vifijo Ndio.
kutoka kwa wananchi. Sasa hii leo hii mlichokitangaza tutakiona kwa Singida mkienda kumfunga Leo Singida ngapi anakuwa?
kabisa. Leo. Yaani leo niongee tu kama dadangu hapa. Lakini hazitafika hizo sita.
Hazitafika hizo.
Hapo yani mwendo wetu ule wa 5G 5. Umeelewa blaza?
Leo 5G inaelea pale pale.
Pale pale.
Bwana.
Tunawaanzisha mwanzo
sawa?
Nyinyi ni wananchi.
Mimi kwa kusema kweli leo hapo uwanjani pachachafuka. Yao Attohoula Kouassi anakuwepo sawa? Pacome Zouzoua leo yumo. Aziz Ki yumo. Leo lazima Aziz Ki afunge mabao. Sisi Simba wameshinda tu mechi mbili wametolewa. Ila nawaambia sisi wananchi Al Hilal tuliyokutana hawa tunaua.
Naua, nakubali. Na wewe tumalizie. Singida leo vipi?
Singida leo namkanyaga kama kawaida.
Kama kawaida yenu.
Anakufa mtu 5.
Mshazoea nyinyi.
Shazoea 5G yani.
Kwa leo mapema.
4G tunaenda na 5G.
5G hebu hesabu hizo 5 nizione.
5.
Sio 5 wenyewe hujui.
Wachezaji. 1 2 3 4 5.
Haya bwana, aliomo yamo. Nje ya dimba la Benjamin Mkapa, furaha, tambo pamoja na nderemo za wananchi ni ziko pale pale. Leo inachagizwa na mechi kubwa Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Nilikuwa nazungumza na vijana wadogo hawa ambao ni mashabiki wa Young Africans na umeweza kuwaona na kuwashuhudia. Kweli yaliyomo yamo. Young Africans inapendwa, Young Africans ina watu. 12 na robo tutakwenda kushuhudia mechi hiyo ya kukata na shoka kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Wilvin Trends.